Asante sana kwa kuendelea kutazama Kimasomaso tukiwa tunakujia kutoka ukumbi huu wa Kenya Education Management Institute KEMI hapa katika mtaa wa Parklands jijini Nairobi, taasisi ambayo inatoa mafunzo kwa viongozi na wasimamizi wa taasisi. Vile vile Vision Changers Kenya ni baadhi ya wale wahisani wetu katika Kimasomaso. Siku ya leo tunajadili vijana na uongozi, na kabla ya kwenda pumzikoni tumeuliza ni kwa nini vijana hutumika vibaya katika uongozi, haswa wanavyotumika vibaya na wanasiasa. Tuchukue maoni yetu kwenye mitandao @LoftyMatambo, @KTN News, alama ya reli, tumia Kimasomaso, nitakuwa nasoma jumbe zako, lakini kwanza tupate maoni yenu. Naam, naona unanyosha mkono, ni bwana ambaye umemwona katika kile kisa chetu na sasa amefika hapa kwenye huu mdahalo. Labda kauli yako, kwa nini mnatumika vibaya? Tumekuona kwenye kisa pale ukilia kweli, eti ulitumika vibaya na nasikia ulipenda mwenyewe.
Kwa majina ni Samuel Ngugi, na inafaa tukiwa katika kikao kama hii ambalo tunaongea katika runinga ya taifa tuwe wa kweli.
Yes, Ngugi. Ehe. Ehe.
Irene, ulikuwa kiongozi katika university, usije ukakaa ukasahau ulipotoka.
Ehe.
Ni makosa sana ukija ukiingia katika serikali unasahau ulipotoka. Inasemekananga,
Unaona amefanyaje ndio ikaashiria amesahau.
ndio nasema hivi, inasemekananga we only make noise when you are not at the eating table.
Naam. Ehe.
When you get at the eating table, you keep quiet.
Naam.
Na ningependa kusema hivi, unajua elewa kwamba vijana wengi katika taifa wanatumiwa na wanasiasa.
Ni kweli.
Au wanasiasa kila miaka 5 ya kwamba wamehakikisha vijana wetu wapati kazi, wapati zaburi, na hata wakipatia hiyo zaburi hawalipwi
Zabuni. Naam.
kwa muda unaofaa. Ikifika muda huo tumejenga nafasi ya kwamba vijana wetu wako hopeless. Na kama tutakaa hapa na tukose kuongea ukweli, tunaingia katika kumbukumbu za historia kama collaborators.
Naam, naam.
Lazima tusimame kuhesabika. Irene, mimi achana nao wengine wenye wako kwa panel, nilikuwa na matumaini kubwa sana kwako, lakini samahani kwa kusema umeniangusha vibaya sana.
Ulitaka ndo nakuuliza swali Bwana Samuel, ulitaka afanye nini?
Muuliza alitaka nifanyeje?
Ulitaka aseme nini akiwa hapa? Labda ndo uhisi kwamba amegusa mtima wako.
Unajua, akisema ya kwamba sisi vijana ndio tumekubali kutumika, tukumbuke ya kwamba kwa hii maisha tunatafuta kwa njia mingi, si ndio?
Naam. Naam. Ehe, ehe.
Na katika kutafuta tunatafuta chakula yetu ya kila siku, tunatafuta lishe, tunatafuta kwamba tuweze kuishi, tulipe rent. Katika Nairobi hatuna maploti, sisi ni vijana.
Naam.
Mama zetu ni tunawaita mama mboga.
Wametoka
Mimi
Ehe.
majengo poromoka.
ni mtoto wa mama mboga. Sina uwezo wa kununua ploti. Sina uwezo wa mtu wa kuja, sina uwezo wa mtu wa kuja kunishika
Hata mi sina.
Naam.
aweze kunipeleka katika afisa za serikali.
Naam.
Ukiangalia kisa changu, mimi ni ambaye ule mtoto ambaye amechaguliwa katika university kutoka familia zile duni zaidi, Kariobangi.
Kariobangi.
Ni ngumu sana upate mtoto kutoka slum. Wengi wenyu, na niko hakika wewe ukiwa mmoja wao, ulitoka zile familia za juu.
Nani? Mimi?
Na
Hata hujasoma historia yangu kaka.
ndio tunafaa tukumbuke ya kwamba tunapopewa nafasi ya uongozi, usijipiganie.
Naam.
Mimi nikipewa nafasi ya uongozi ambao hata saa hii labda niko kwa njia moja ama nyingine niko nayo, sijipiganii mimi. Naongelea wengi ambao wana sauti ya kuongea.
Tumekupata kaka Sami, shikilia hapo hapo. Naona mikono hupa. Naam, safi. Tupate kauli yako.
Kwa majina naitwa Scholar Juma,
Unatokea wapi Skola?
Kariobangi North. Mimi ningependa kusema kwamba nini, wanasiasa wanatumia vijana, wanatake ile advantage, wanajaribu kufanya wakose kazi, ndio baada ya miaka 5 wakuja wakiwa promise tutawapea kazi. Na mkumbuke huko nyuma wakiongea walikuwa wamesema mimi nikiingia nitafanya hii. Alafu vijana wengi wenye unapata mostly hao wenye wanakuwa ndio campaign chief ni kukosa kazi na pesa. Vijana siku hizi ni pesa wanaangalia, kwa sababu wanasema hatujitumi. Hizo vikao zenye Irene anasema, mimi mmoja nimeenda, kuna hiyo Youth Development Fund.
Kuna hizo nini kwa procurement, kuna tenders za vijana.
Naam.
Hizo vitu nimefuatilia, but tunakuja unapata kuna au magwiji au Ya ma big fish.
Ma big fish.
Wanafanya mtu anakuja na bibi yake, watoto wake. Wewe uko pale, wewe unafuatana, unatafuta kila kitu. Kila kitu uko nayo, umequalify for everything, lakini hatupati. Na wanasema vijana hatujitumi. Tunajituma, lakini hao ndo wanatutumia.
Yaani mnajituma lakini mwatumiwa.
Sasa Tunajituma lakini wanatutumia.
Nikuulize Skola, umesema unaitwa Skola.
Yeah. Yeah.
Unasema viongozi wanawafanya mkose kazi hadi baada ya miaka 5. Wanawakosesha vipi kazi?
Wanakuja wanatupea promise. Unajua ni sisi tunawaandika kazi kuwaweka kwa viti.
Naam.
Kwa sababu bila sisi hawezi kuwa MP, hawezi kuwa governor. Ni sisi tunawaemploy. Sasa sisi tukiwa employ au ni maemployee.
Si wakishaingia nyinyi mfanye kazi zenu, mbona unasema wanawanyima kazi?
Au ni maemployee, badala wafanye kazi tuliwapea, pia sisi tufaidike.
Naam.
Wanakuja sasa kutudhulumisha kabisa, ndio tena tuende after 5 years tunawalilia.
Oha, safi. Naona kuna mwenzako pale amevalia kofia iko na chepeo, anakaa msanii huyu jamaa.
Aya.
Ehe.
Shukran sana Lofty.
Naam.
Kwa majina ni George Bush Awiti.
Ehe.
Wahenga wanasema ndio George Bush mimi.
George Bush. Naam.
Ujana ni moshi. Ukienda haurudi, sio?
Ujana ni moshi, haurudi. Eh.
Jinsi gani ikakuwa ni vipi? Wale wakikuja wanakuja, sisi vijana tunawafanya nini? Vile ambavyo dadangu amesema tunawa employ. Hapa kwa ujana sisi tukinyimwa fursa, si eti kwamba tutafuta. Ulivyosema mimi ni msanii, nina kikundi. Kuna mmoja wetu ambaye ni mbunge saizi mahali fulani, siwezi taja jina maana yake, na nakushukuru mahali ulipo, maana unaweza kuwa unaniona. Ulituahidi kwamba utarudi tuunue sisi vijana, sio? Mpaka saizi kwa wasanii.
Wasanii.
Vijana wametoka kwa mihadarati wameingia kwa usanii. Usanii tutaongozwa na kiongozi wetu atatuinua. Hatujamuona. Tutakapozeeka tutakuwa hatukujenga msingi tukiwa vijana.
Wakati moshi umeisha.
Ona?
Ehe.
Na watakaporudi wale wengine zama zinazokuja watataka vijana si wazee. So sisi tusipojenga tukiwa vijana saizi, tukiwa wazee tutajenga vipi? Wakikuja watasema wale wazee wa zile enzi zama za vijana, hapana, watasema vijana wa sasa hivi. Kazi wanapa vijana. Nini ni vijana? Changamoto ni vijana. So sisi vijana tunaweza unua Kenya yetu ya sasa. Na tunaomba wabunge hapa na wale wakuu wetu muweze kutukumbuka na muweze kutufanya nini?
Naam.
Kuturudia sisi kama vijana.
Mmeamuaje sasa vijana sasa hivi?
Kama vijana sisi tumeamua ni vipi? Wajua saizi imekuwa ni vigumu, hamna kazi, hamna nini, changamoto ni mingi. Na saizi serikali pia iko macho ni kwa sisi vijana.
Naam.
Kile ambacho tumeamua ni kutafuta ile mradi kidogo ambayo tunaweza fanya nini? Tushikane kichama kivijana, tufanye nini? Tujiunue sisi wenyewe.
Hamwangalii tena wanasiasa.
Hatuangalii tena wanasiasa, lakini tunaomba mtukumbuke.
Asante sana. Wacha tupate upande mwingine huku. Aha. Wacha tusikie hapa alafu tutakuja kwako. Naam.
Okay, asante sana Bwana Lofty.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Jimmy Amimo.
Jimmy Amimo.
Yes, natoka upande wa Dagoretti North constituency, sub county.
Naam.
I myself, mimi mwenyewe nishagombania kiti. Lakini sasa
Ukapata mkakosa?
ah?
Ulipata ama ulikosa?
Ah, nilikosa.
Pole pole.
Lakini next time.
Ehe.
Kuna konga na next time.
Naam.
Ile kitu iko because mwanasiasa ni kama ile fisi imeona damu mahali. Ikiona damu mahali itafuata hiyo damu imetokea wapi.
Aha.
Na ikitoka mahali mpaka iwe imetoka kwa ng'ombe. Sasa vijana hao ndio inaweza kuwa ya nyama ya nini yoyote, inaweza kuwa ya mnyama yoyote, lakini pole pole kwa hiyo unajua Kiswahili ni ngumu kiasi.
Haiwezi kuwa ya mbuzi? Si neno, anakutania, tuendelea.
Sasa ile iliyoko ni hawa vijana ndio wamekubali kutumika because vijana hao wenyewe hakuna yule ambaye hata mwenye wale wako university wanaweza kuja na sera yao ambayo wanataka. Mwanasiasa ukikuja kwake ukiwa umejiamini hata kusahau.
Kabisa.
Lakini ukikuja unasema utatujenga vipi leo buda? Mimi nitanunua nini? Nitanunua Jameson 750 ml 12 boxes nilete, si wako sawa?
Wapeleke na Rieng.
Ni mimi ndio naibiwa, nikipita pale watanibeba kwa mabega na hakuna.
Na wameuliza wenyewe utatujengaje leo?
Yes. Lakini hao vijana mnaweza kaa chini nyinyi vijana kama vikundi kama 10, mseme sisi tukiwa watatu, mimi Irene na fulani tunaenda kukuwa na kinyozi ama saluni, mimi fulani fulani tunaenda kukuwa na car wash, mimi fulani fulani tunaenda kukuwa na playing station, because mimi nilikuwa na hizo sera zote. So ukiwa mtu ako serious kama kijana, kama vijana, mwanasiasa atawaheshimu.
Hawezi kukuchezea.
Hawezi kukuchezea. Na hata ukikuja kwa ofisi chake hata kufungia mlango because mimi nimejijua. Na hata wale ambao tushawafuata.
Naam.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio
Ukienda kimalamala utabebwa kimalamala.
Utalalishwa vizuri sana.
Asante. Wacha tusikie hapo nyuma huyo kwa na microphone, naona amenyosha sana mkono.
Yeah, kwa majina naitwa Steven Otieno kutoka mtaa wa Kariobangi North.
Naam.
Nimekuwa pia chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Nimejua mama yao kama alikuwa naibu wa babu.
Naam, simama kaka.
Asante.
Naam.
Kwa majina naitwa Steven Otieno. Nilikuwa mimi ni mkaazi wa Kariobangi North. Nilikuwa chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Najua mama yao Kendi kama alikuwa naibu wa Babu Owino.
Naam.
Vijana na uongozi, uongozi wanatumia vijana sana. Viongozi hata ukienda kwenye campus, Kendi anadanganya. Si kwa ubaya, lakini anajua ile inafanyika campus.
Ni nini inafanyika? Toboa jibu.
Unapata vijana, wanasiasa
Toboa jibu kaka.
Sijaulizwa nini nafanyika nikatae kusema.
wanatumia wanasiasa wanatumia vijana kwenye campus kuharibu vitu katika mtaa, demonstration, kwa sababu kuna wale pia viongozi wengine wanatumia vijana, viongozi wa chuo kikuu kucampaign na kujinufaisha wenyewe. And I believe so, Kendi amejulikana Kenya mzima juu amekuwa naibu wa chuo kikuu cha Nairobi. The same thing unaangalia hao viongozi wote wanasimama hizo leadership za university kwa sababu wanataka ama wana maazimio siku moja akuje ajulikane ile public figure.
Awe kiongozi nje.
Yeah. Na ukiangalia uongozi wa saa hii na uongozi wa kitambo wakati wakina James Orengo, wakina Gitobu Imanyara walipokuwa chuo kikuu, unaangalia walikuwa na push agenda zile za national issues. Sasa ukienda campus, only they are there for personal interest. Pili, Kendi amekuwa katika ofisi ya Professor Kobia. Anasema mama, sijakata ni profesa, ni mzuri sana na cheo chake. Lakini unapoona vijana katika hizo policy za vijana imeweza kufail, ndio maana umeona rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ametoa katika hiyo wizara kupeleka wizara ya ICT, kwa sababu wale wanatuongoza katika ile sekta ingi ya wizara ni wazee, hakuna kijana. Tatu.
I'm a youth.
Tatu.
Lakini Kendi ni kijana huyu na yuko
Ray Ochieng secretary is a youth.
Kendi is not a policy maker.
Yuko katika ofisi ya Kobia.
She's not a policy maker.
Eh?
Tatu.
Ni kijana huyu.
She's not a policy maker.
I'm a policy. I have two masters, my brother.
Tatu.
On strategic leadership and management.
Yeah.
From the Coventry University.
Wakati hizi
Si amesema yeye ndo anaandaa mikutano.
Yeah. Yeah. Ya tatu.
But I play my role.
Sasa mwataka mawaziri wote wawe vijana.
Ya tatu.
Amalizia kaka.
Namalizia. Hizi policy zote zinatengenezwa vijana zitengenezwe mashinani. Yule kijana anatoka slums asikiki. Ni ile inakuja wanakutana katika mikahawa mikubwa mikubwa, wanakaa watu 10, wanaongelelea niaba ya vijana.
Polisi hatutafanyia kwa mikahawa, si ndio?
Haya,
Tulienda
Lakini yule kijana wa
mpe nafasi
kwa ground.
chini, ule kijana wa chini ule anatoka
amalize.
Mimi na wewe tulienda kwa ground.
slums, juu ule ndiye anaathiriwa na
Tulienda
Naam.
extrajudicial killing, anashikwa na polisi, lakini their policy haisikiki huko juu. So tunaomba
Naam.
kumaliza kuongea before mic.
Haya. Naam.
ni hayo tu, asanteni.
Asante. Nitarudi kwenu katika muda usio mrefu, labda tuanze na Kendi ujibu mashtaka haya tena tutakwenda baadaye. Aha.
Kwanza mi kama nitajibu yale mashtaka ya rafiki yangu mwenzangu aitwa nani?
Anaitwa Samuel Ngugi.
Sam, mashtaka yako ulisema ulikuwa na hopes kubwa sana kunihusu.
Ukambwaga.
Sikumbwaga. Katika maisha kuna seasons. Kuna season ya madafu, kuna season ya maembe, kuna season ya tende.
Ya tende.
Kwa hivyo pale chuo kikuu ilikuwa season yangu kuongoza wale wanafunzi wa chuo kikuu. Kwa sasa mimi sio mwanafunzi. Lazima, na kuna kitu inaitwa transitional changes, na lazima mimi kama mwanandanda niende na changes of the life. Saizi mimi ni mfanyikazi wa serikali na mimi ni mshauri wa masuala ya vijana kwa waziri ambaye ananisikiza, mwenye aliniangalia akaona potential. Na nitarudia kitu moja mheshimiwa umesema, wale vijana ambao ulisema wanaitisha mzinga, kuna vijana ambao ni hopeless. Hajui Kenya wanataka, hawana mentors. Na hivyo ndivyo nilivyoanza kuzungumza wakati nilianza hapa. Nikasema vijana wengi, big percentage hawana mentors, hawana waelekezi. Kwa hivyo ile kijana na kuna kitu inaitwa peer pressure. Na pale mtaani, na ningeomba hawa ambao wanaelimisha vijana, na sisi kama mahali ambapo niko Kenya Girl Guides, tuko na vikao ambapo tunakaa chini na wanandanda. Wale ambao wananifuata katika mtandao, utaangalia, don't give up on me.
Kila mtu ako na purpose yake kwa maisha na kila mtu ana kile ambacho anataka na maisha yake. Mimi mwelekeo wangu kwa katika kinandanda, hata unipige risasi nitakufa na wanadada. Kwa nini? Na historia yangu kibinafsi. Huwezi leo niambia tuanze kupigania haki za wazee, huwezi niambia tuanze kupigania haki za wanyonge. Mimi haki zangu nasimamia wanandanda kwa sababu nina historia kama Kendi.
Naam.
Na wewe pia mheshimiwa, sio vijana wote ambao wanataka mzinga. Kuna vijana ambao wanaunda vikundi, wanakuja pale kwa mheshimiwa anataka kufanya jambo fulani, lakini mheshimiwa mwenyewe anawablock. Kama vile dadangu alivyosema, nitakubaliana naye. Kuna waheshimiwa ambao wanataka politics of oppression. Wale wamesoma wanajua politics of oppression, lakini hatuwezi waweka wote katika kikapu kimoja.
Aya, katika kapu moja Kendi hapo hapo.
Na mimi nilipokuwa mwanafunzi wa wanafunzi, kama wale wananijua kama wewe kaka, nilipigania haki za wanafunzi.
Ehe.
Na kuna jambo moja ambalo nilifanya lenye hata nikifa saizi nikitoka ule mlango litaenda katika vitabu vya kihistoria. Niliunda muungano wa wanadada ambao wamechaguliwa kwa vyuo vyote nchini Kenya.
Naam.
Kwa nini? Niliangalia wanadada wetu wanapoingia kwa siasa wanatumika vibaya, nikakuwa mentor wao.
Tutakuja kuzungumzia swala la kina dada Kendi.
Kwa hivyo pia wale walikuwa wame give up, mumeanza kurudi kwa randa. Mshtakiwa
Sikia mwanasiasa huyu anawauliza kama mshaanza kumkubali. Naam babu.
Lofty, nafikiri swali lako bado tunazungumza tu, hatujapata jibu.
Ehe. Hatujapata jibu. Kwa nini watumike vibaya?
swali lipi?
Ndio maana yake.
Chimbuko la kutumika vibaya.
Wacha nije niseme hivi. La kwanza, mimi nafikiri kidogo nitakuja kulaumu wanasiasa na viongozi. Sera za vyuo zilikuwa namna gani? Maanake huyu ndugu amesema habari za kina James Orengo, ukirudi pale nyuma watu wakisoma, sera zilikuwa zinaruhusu wanafunzi kujifunza namna gani?
Naam.
Na harakati zile zilizokuwa katika vyuo vikuu zilikuwa ni za harakati za kujenga wanafunzi ambao ni werevu, wazalendo na watu ambao wanaweza toka katika vyuo na wakaja wakawa na faida kwa kutengeneza sera na kuwa wanasiasa ambao wanaweza wakaiendeza nchi mbele. Ndio manake.
Ni kipi kimebadilika babu? Labda katika mwelekezo.
Sasa kile kimebadilika ni hivi, wanasiasa wamegeuza chuo kikuu kikawa si chuo tena, ni sawa na sekondari. Hivi ni kwamba wanawatumia wale vijana walio katika vyuo vikuu kama si wasomi, bali kama watoto ambao bado wanasoma na kuongozwa. Ndio manake. Manake kama chuo kingekuwa ni mahala ambapo tunawaona wale wanafunzi kama watu intellectuals, watu ambao wanaweza kureason binafsi, akili zao binafsi, basi hapo tunaweza kuwapatia nafasi na wao pia wakawa katika ushawishi wa vipi nchi iende kuliko tuwatumie kwa manufaa yetu.
Akili binafsi. Naam.
Maanake utapata wanasiasa hivyo ndio wanafanya. Kwa hivyo utapata kwamba hakuna nafasi ya kuwapatia wanafunzi hawa katika vyuo kujielezea na kuyatoa yale mawazo yao na kuonekana ni intellectual.
Kwa hivyo aha. Naam. Kwa hivyo vyuo havitoi tena kina Miguna Miguna.
Hapana. Inatoa watu ambao kidogo wanapiga watu risasi kwenye mashingo. Unaona?
Okay, cha tufanyeje sasa? Manake viongozi wamelaumiwa, vijana wamelaumiwa, tufanye namna gani kusuluhisha swala la vijana kutumika vibaya katika uongozi?
Jambo la kwanza,
Ama nimalize mwenyekiti.
Kidogo tu kabla nije kwako.
Moja tu alafu nikuachie.
Na
Lofty, la pili, utapata kwamba ikiwa mwanafunzi akienda pale kwanza kuwa ni mwanaharakati, mtu wa kuhamasisha nini? Nenda nyumbani bwana.
afukuzwe.
Unataka kufanya harakati za vitu gani? Sisi Kenya tumefika demokrasia ishakuwa, mama tunaendelea.
Lakini hapo ndo akina Kendi wametoka katika wanaharakati.
Muulize alikuwa na harakati gani?
Lakini mie naye uharakati wangu ni ule wa kujitolea. I was a martyr.
Sasa
Sababu nina historia na kuongoza kwangu katika chuo kikuu, si kuingia for personal interest.
Lakini babu,
Kuna mtu amezungumzia personal interest hapa. Nenda katika chuo kikuu, angalia yale makao ambayo nimefanya. Kuna kitu nitangwa jackpot. Sijachukua jackpot hata moja. Na hapa kwa jackpot ukienda pia viongozi wa university, kuna wale viongozi ambao wanaingia pale kuchukua pesa.
jackpot ni nini?
Kuna zile hela ambao wanaingia kuchukua.
Aha.
Kuna zaletwa na wanasiasa ndio jackpot.
Zaletwa na wanasiasa ndio jackpot ile.
Kwa hivyo mimi kwa sababu nilijua nina aji, sikuwahi.
Ukuwahi ramba jackpot wewe. Ehe.
Na yule mwanasiasa katika nchi niko na kwa runinga aseme Kendi limpatie 100,000, limpatie 20,000, aje anihukumu papa hapa.
Aha.
Kwa hivyo tunavyosema, mimi nilikuwa na agenda na yangu ilitoka moyoni. Wale ambao wamesoma historia yangu, najua wajua historia yangu, najua wajua historia yangu.
Kendi shikilia hapo hapo, nitakukata kidogo. Tulikuwa tuko kwa Bwana Okech na nafikiri babu wanaharakati umemtaja akina Raila, akina Orengo, akina
Your baba advice 6 times. Sema hiyo.
Miguna Miguna, wote walikuwa wanaharakati. Mbona unakataza wasio wanaharakati? Okech, tufanyeje suluhu?
jambo la kwanza nilipenda alichosema kwamba vijana ni moshi, lakini vile vile Waswahili wasema kwamba palipo na moshi, pana moshi pana moto.
Naam.
Kumaanisha kwamba vijana wale wasipotumika vizuri watakuja kugeuka na watachoma nchi wenyewe.
Naam.
Jambo ambalo nasema vijana tuko na sehemu ambayo tumekosea.
Viongozi wako na sehemu walikokosea. Kenya tuko na sera nzuri. Utekelezaji wa sera zile ndizo tumefanya nini? Tujazitekeleza kwa ukamilifu.
Naam.
Ambapo ukiangalia leo nitakuwa kijana, kesho nitakuwa mzee rika yake. Na unajua tutakuwa na ile kwa kizungu tunasema ni vicious cycle, ambapo mimi nikikandamizwa leo, nitakapokuja kuwa mzee, nitakuwa nikiwakandamiza wale walio chini yangu.
Wataka kulipiza pia wewe.
Nitalipiza manake nilitumika, nitawatumia.
Maana ulitumika pia wewe. Naam.
Basi jambo la kwanza ambao tunafaa tukae chini kama taifa ni kupata kuangalia tulipotoka maadili lini, maadili yetu yalipotoka lini.
Yalipotokea wapi?
Tukishaangalia maadili kama vijana, aliposema mzee, hatuna waelekezi. Waelekezi tulionao, manake hata viongozi ndio vioo vya jamii. Kwa sasa tukijiuliza tu swali moja, viongozi tulionao kwa sasa ni nani ambaye mimi kama kijana naweza sema kwamba huyu ndiye anaweza kuwa mwelekezi wangu?
Naam. Rais Uhuru Kenyatta,
Kulingana, siwezi kutaja majina, lakini tukiangalia kwa namna wanavyozungumza, namna wanavyotukanana kwa sasa ukiangalia watoto wadogo wale wa mtoto, utazama mtoto wa miaka 3 ameanza unajua wanaiga wale wanasiasa.
baba
Ukitukanana utapata mtoto pia anafanya nini? Anaanza kutukanana. Na pale mtoto yule ataanza kukua akiwa ni mtu kijana ambaye ameanza kuwa raudi. Kama ni mambo hii ya kuandamana, watoto wanaanza pole pole, utapata wamebeba mabango, wanafanya mchezo, haki yetu, haki yetu, wanaandamana maanake waliona viongozi wakituelekeza. Basi sisi kama taifa inafaa tuketi chini kama taifa tupate kuwa na mjadala waziwazi, maanake sisi kama vijana pia hatujashikamana. Mimi nitamwona Kendi kama Meru, niseme mimi siwezi kuzungumza na yeye manake yeye si wa kwetu. Jambo la kwanza ni sisi kama taifa kujua kwamba hatuna taifa nyingine, taifa tulionao ni taifa ya Kenya. Nikimwona Kendi namuona kama dada yangu Mkenya. Tukae kama vijana tuzungumze lugha moja.
Naam.
Pale tukizungumza lugha moja tutakosoa serikali. Nikimalizia, vijana pia tunafaa tukue na ufahamu, tukue wale watu tuna seek information. Kwa mfano Bwana Lofty, jana nikaangalia mchakato wa BBI. BBI yenyewe imechapishwa iko katika mtandao wa BBI, lile document.
Kweli?
Vijana bado wanaitisha wapi document, wapi document, iko pale lakini tuko WhatsApp na unauliza hiyo document kwa WhatsApp na iko pale.
Na wako kwa WhatsApp, wako na bundles, na wako live kwenye Instagram.
Ambao nikimalizia kitu kimoja, kama vijana wanasemanga out of a lemon you can make a lemonade. Unaweza chukua lile, unaona, unaweza amua pia unaanza mchakato wako wenyewe. Unachukua ile BBI pale kwenye imechapishwa, anza kupiga chapa, ita vijana wachache, mwanze kuongeongea, kuyajadili, tafuta wafadhili wakuje wasaidie, mtasaidika.
Kweli.
Alafu mkipata yale maoni yenu mtapeleka, wataangalia, wasipoweka, wakiyaweka, si wewe umefanya majukumu yako kama kijana.
Ama waite kikao kama hiki.
Safi Taitasa. Haya, nafikiri nitachukua watu wawili wa mwisho, sekunde 30 kaka, tunamalizia sekunde 30.
Lofty, nitaanza na upande ya youth. Makosa yalianza kutoka hapo mwanzo, hata upande wa serikali wenyewe. Unajua kuna hii position ilikuwa created specifically for the youth. That was the only way out the youth could be empowered. Sasa tuka create ministry ya youth. But when you look, uangalie minister wa youth mwenyewe utapata sio youth. That is a challenge kwa upande wa government. The other thing, the constitution as it is, ni ile sisi vijana wa Kenya hatujajua, but it's applied in India. Unaona mbunge wako yule mwenye umemtuma kule bungeni kukurepresent, yale yenye wewe matakwa yako yale unataka, as particulate kule parliament, you are supposed to go and challenge, upeleke yeye useme hauna imani na yeye tena.
Weka mikrofoni mdomoni Titus.
Uko na haki hata ukiwa mmoja hivi kwenda kumwambia kwamba you have now what, kura yako yenye ulimpa hiyo umeitupilia mbali na huna imani na huyo mbunge tena.
Kwa hivyo tunaweza punguza zile kura mpaka ziishe.
Sio kupunguza. Ukichallenge, mkichallenge, what I mean, if you challenge that parliamentarian atarudishwa nyumbani kama afanyi kile kilichofanya mfanya namna gani kumpeleka.
Aha. Mchango mzuri huu. Haya, Titus, nitakukata hapo kwa sababu ya muda, sekunde 30.
Lakini wengi hawana habari.
Umenyosha mkono sana dada.
Mimi kwanza nilikuwa nataka kusema viongozi wanatumia sisi vijana vibaya.
Wewe ushaitumika vibaya.
Niko na mtu ambaye kwetu alitumika vibaya na sasa hivi ana miezi 6 tangu afariki.
Kwa nini alifariki?
Alikuwa mgonjwa.
Ilitokana na kutumika vibaya?
Kisa na maana, ndugu yangu alisaidia huyu mtu mpaka wakati wa mwisho kupata kile cheti cha UMCA.
Naam.
Sitasema ni wa wapi, lakini natumai mtu mmoja ama watu wawili wa familia yake labda wanatizama runinga.
Naam. Naam.
Wanajua kile ninachosema. Ndugu yangu alipoanza kuumia kifua, manake alikuwa anazunguka na huyu mtu mpaka usiku, na baridi na mvua yuko na yeye. Mpaka wa leo ndugu yangu akianza kugonjeka alikuwa anaenda anamwambia nisaidie. Ndugu yangu akawa paralyzed. Hakuwahi msaidia hata siku moja, hata shilingi hivi. Mamangu aliomba hadi akapiga simu. Hakuwahi saidika. Ndugu yangu akarudi, tulienda mpaka nyumbani, tukaishi nyumbani kwa miezi 3. Tukarudi Nairobi. Kijana akapona. Akaanza kuonyesha hali ya kuwa nafuu. Hata kujaribu kuambia huyu mtu nisaidie tafadhali, hata basi niingize tu kazi mahali nijisaidie na familia yangu, hakuwahi sikika. Ile shughuli angeweza fanya ya maana, alikuwa DJ. Aside from that, angeweza tu panga mawe kwa barabara. Yet ulipigania huyu mtu mpaka akawa kule yako saizi. Saizi yuko wapi ndugu yangu? 6 feet under.
Pole, pole.
Hawa watu wanatutumia vibaya. Na vijana, it's high time tuanzie kule juu kuwang'oa, tukirudi chini.
Tutawang'oaje?
Ndio swali.
Tutawang'oa tukisimama tu kidete na tujue ni nini tunataka.
Nduli hao wapo.
Hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora.
Safi, pahali pazuri pa kumalizia. Hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora. Mdahalo mpana haujaisha, lakini tukutane Jumamosi ijayo, tutakuwa tunaendelea na mjadala huu wa uongozi, lakini mara hiyo tutakuwa tunaangalia maadili na uongozi. Shukran sana Bwana Titus Okech kutoka Vision Changers Kenya kwa kuweza kufanikisha mdahalo huu na mchango wako. Babu Akasiaka, asante, mshauri kutoka Radio Maisha, na Irene Kendi, msimamizi Girl Guides pale kote ulifanya kazi, pia ni mshauri katika wizara hii ya vijana na masuala ya umma chini ya Margaret Kobia. Shukran sana pia kwa kufika. Mimi naitwa Lofty Matambo. Asanteni sana washiriki wangu, wapi makofi yenu pia, au sio? Naam, inaelekea saa 1 ambapo utakuwa unapata taarifa za habari kuntu za KTN leo wikendi. Nasema asante kwa wote ambao wameshiriki, wapige picha wangu ambao wamenifanya nikae nadhifu mtanashati kwenye kiwambo chako, mnasa sauti, fundi mitambo na waelekezi. Tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa yake Maulana. Kwa heri.